Karibu Tuzo Online.
Halloween. Umekutana na hilo neno Halloween? Umekutana na watu maarufu katika michezo wakiwa wamejitengeneza na kuwa katika sura za kutisha. Yaani kiufupi, umeona wakiwa katika sura kama mizimu ya kutisha, ama kwa wale wapenda movie unaweza kusema mazombi. Basi ngoja nikujuze undani wa tukio hilo ambalo limetokea dunia nzima, huku ukiona vilabu kama Man United, Al Ahly wakisema Happy Halloween. Lakini pia wasanii na wachezaji maarufu duniani kama Kylian Mbappe, Paul Labile Pogba katika mpira, King LeBron James kutoka basketball na Ariana Grande, wote hao wakiposti picha ambazo zimebadilisha muonekano wao kabisa na kuwa kama mazombi ama mizuka. Halloween ni sherehe inayofanyika tarehe 31 ya mwezi wa 10 kila mwaka, siku moja kabla ya Kanisa Katoliki duniani kuadhimisha siku ya watakatifu ambayo hufanyika Novemba 1 kila mwaka. Kwa nini zinapishana siku moja? Hapa nitaendelea kukujuza baadaye kidogo. Asili ya Halloween inatokana na sherehe za Samhain kutoka jamii ya Celtic. Samhain hii ilikuwa sherehe ya muunganiko wa dini za kipagani kwa watu wenye utamaduni wa Celtic. Celtic huu ulikuwa ni muunganiko wa makabila ya watu wa Ulaya ya Kati wanaozungumza lugha moja, imani moja ya kidini, lakini pia na utamaduni. Baadaye watu hawa wakasambaa kutoka na kuhama katika Ulaya Magharibi katika nchi za Ireland, Uingereza, Ufaransa na Spain. Jamii hii ilikuwepo toka miaka 1200, yaani kabla ya Kristo, huku kwa mara ya kwanza taarifa zake zilianza kati ya karne ya 7 na 8 huku ufalme wa Roma. Muunganiko wa makabila haya ulikuwa na nguvu sana kiasi kwamba ufalme wa Roma ukawa unataka kuwaangusha, lakini ikawa ngumu. Walitumia siku ya tarehe 31 ya mwezi wa 10 kama sherehe ya kufukuza nafsi zilizokufa na kutoa sadaka za wanyama na mavuno, wakiamini siku hiyo ni siku ambayo nafsi zilizokufa zinarudi duniani. Walifanya hivyo pia ikiwa wanasherehekea kutoka kipindi cha majira ya mavuno na kiangazi kwenda kipindi cha giza, baridi na mvua, huku kukiwa kipindi ambacho watu wengi walifariki sana. Lakini pia kwao mwaka mpya ulianza tarehe 1 ya mwezi wa 11. Hivyo siku hiyo walivaa mavazi ya ngozi za wanyama na mapembe na kuwa katika muonekano ambao si wa kawaida. Kutokana na vita kati ya Waroma na jamii hii ya Celtics, Waroma wakitaka kuwabadilisha kutoka mila za kipagani, Pope Gregory wa tatu aliamua kuifanya Novemba 1 kuwa siku ya watakatifu wote ili kuifanya jamii ya Celtic kuacha tamaduni yao ya Oktoba 31, lakini bado mambo yakawa magumu. Kwa siku za hivi karibuni, siku hii imekuwa siku ya kufanyia na surprise ya kushtua kwa mavazi hayo ya kutisha. Yaani mtu anavaa maski au kuwa katika muonekano wa kukutisha kama ambavyo umeona katika picha mbalimbali, ikiwa ni sehemu ya kuendeleza utamaduni huo wa toka enzi hizo. Vipi kwako, unaweza kubadilisha muonekano wako kuwa kama huu wa Halloween? Vipi ikitokea mtu kakufanya surprise ya muonekano huu? Andika maoni yako juu ya historia hii fupi ya sherehe za Halloween, lakini pia kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.